Kulipia tangazo Facebook au Instagram ni shilingi ngapi? Na nikilipia nitapata wateja wangapi? Kwani siwezi nikalipia 10,000? Nikilipia nitaanza kuuza leo leo? Kwa nini nimelipia sipati matokeo? Na maswali mengi ambayo watu wengi hujiuliza, leo ninakwenda kuyajibu yote. Mimi ni Graphics Infos, subscribe, follow chaneli zetu ambazo zinapatikana katika mitandao ya kijamii ili uweze kuendelea kuwa nami katika masuala mazima ya kiteknolojia na mengineyo. Yafahamu mambo haya kabla hujaanza kufanya biashara yako ya kulipia matangazo mtandaoni au kulipia tangazo lako mtandaoni. Jambo la kwanza kabisa ambalo nitaenda kukugusia ni nini hiki tunachokiita PPC. Nitakwenda hatua kwa hatua na wewe, ni bajeti kiasi gani tutaona huko mbele, mikoa ipi, wanaofikiwa na tangazo kiaje, Meta kivipi huchukua pesa yao kutoka kwako wakati unafanya tangazo la kulipia. PPC ni nini? PPC tunasema ni pay per click, yani Meta hawa ambao ni Facebook pamoja na Instagram wenyewe wana kitu ambacho kinaitwa pay per click, mfumo wa matangazo ya kidijitali ambapo mtangazaji hulipa tu mtumiaji anapobofya lile tangazo lake. Wewe umerusha tangazo lako sasa hivi mtandaoni, mtu akibofya linki akakupigia simu au yule mtu akaweza kukutafuta upande wa WhatsApp, basi Meta wanakata pesa yao kwa sababu tayari wameshakuletea mteja. Hiyo ndio inaitwa PPC. Kuanzia leo ifahamu. Tutaenda tu taratibu, utaweza kunielewa. Huu ni mfumo ambao unatumika sana kwenye Google Ads, kwenye Meta Ads kama vile Facebook na Instagram, kwenye LinkedIn Ads, kwenye X Ads, kwenye TikTok Ads na matangazo mengine mengi. Huu ni mfumo wao ambao wenyewe ndio wameweka ili uweze kuwasaidia katika kukusanya mapato. Tofauti na CPM, yani ile ambayo ni cost per mile. Cost per mile ni gharama inakatwa kutokana na umbali wa tangazo lako linaenda kufika. Yani mfano tangazo lako limeonyeshwa kwa watu 1000, itakatwa hela fulani, na likionyeshwa kwa watu 10,000 itakatwa hela fulani. Ndio maana mtu wa matangazo akikwambia kwamba lipia shilingi 25,000 wataona watu labda 10,000. Umeona? Wakiona watu 10,000, kile kiasi alichokutajia yeye ametarget moja kwa moja kwenye upande wa nini, wa kwenda kufikishwa kwa watu au walengwa tangazo lako, ambalo inaitwa ni CPM, yani cost per mile, upana ambao tangazo lako litasambaa kisha pesa itakatwa. Achana na hii ambayo tumeisema ni cost per click, yani kila kliki inakatwa hela. Hivi vyote huenda kwa sambamba. Naomba unisikilize kwa makini ili siku nyingine usije ukakosea wakati unataka kufanya tangazo lako katika mitandao ya kijamii. Tunasema hivi, hii PPC sasa huwa inalenga kuwapata watu wenye nia ya kuchukua au ya kuchukua hatua ya kukliki au kukupigia simu, yenyewe inawafahamu. Kwa hiyo ukilirusha tangazo lako moja kwa moja huenda kuwatafuta watu kama hawa na kuweza kuwapa tangazo lako ili waweze kukutafuta. Lengo lake kuu ni nini? Lengo lake kuu ni kuongeza traffic, yani uwingi wa watu katika tangazo lako ili kupata wateja wapya na kuongeza mauzo ndani ya muda mfupi. Sasa PPC tunasema nimeifundisha sana kwa kina kwenye kozi ya nini ya digitalmarketing. Kama utasoma digitalmarketing basi utaenda kuikuta kule kozi full, nimefundisha kwa kina, nimegusa kila kona namna gani tangazo linaenda na linakatwa pesa yako. Sije ukashangaa umetia 30,000 halafu limeenda tu tangazo lako bure kutokana na makosa mbalimbali. Hapa nitaenda kukuelezea ni ipi mifumo mikuu ya PPC. Ya kwanza kabisa huwa ni kuna Google Ads ambayo tunaona kuna watu wanafanya matangazo YouTube pamoja na Google. Ukiingia Google unakuta ma ads kibao, ukiingia YouTube unakuta ads kibao. Kuna nyingine ni Meta Ads ambayo ndo hii tunaenda kuigusa, ambao ni matangazo yanayopitia Facebook, Instagram, Messenger, WhatsApp na Audience Network. Kuna yale matangazo ya LinkedIn tumeyaona, kuna X na wenyewe wanayo matangazo, na kwenye TikTok yapo pia. Pia hata kwenye mambo ya programming umeona watu wanatangaza sana matangazo yao, kwenye mambo ya matangazo ya kibiashara na kadhalika na mengineyo, katika majukwaa tofauti tofauti kama vile tunaona kuna Amazon, Alibaba, Watu wanaweka matangazo yao kwa kulipia ili yaweze kusukuma kwa watu ambao wanaweza wakayagusa yale matangazo. Kuna faida kubwa ya kutumia hii ambayo ni PPC. Ya kwanza, matokeo yanapatikana kwa haraka kuliko ile ambayo tunaita SEO. SEO ni Search Engine Optimization ambayo nimeweza kuizungumzia katika kozi ya digitalmarketing. Sasa tunaweza kufahamu vipi hii ambayo ni PPC inawalenga sana wale walengwa sahihi peke yao, kwamba wewe unauza bidhaa yako ya ngozi, ukiingia ukaposti bidhaa yako ya ngozi ukalipia, litapelekwa tangazo lako kwa watu wanaodili na masuala ya ngozi tu, watu wanaotafuta njia za kutibu ngozi zao, ndio tangazo litaenda kwa watu hao, halitaenda kwa watu wengine. Hiyo ndio tunaita PPC. Maana yake pale inaenda kuangalia umri gani, jinsia, mkoa gani, mji gani, lugha wanaotumia, maslahi yao, tabia zao, vifaa wanavyotumia labda ni simu na mengineyo, pamoja na budget ambayo unaenda kuiweka kwenye tangazo lako ili iweze kuleta matokeo yaliyokuwa ni ya uhalisia na iweze kukuongezea mauzo katika biashara yako. Sasa ni vipimo gani vinaangaliwa katika hii ambayo tunaita pay per click? Ni vipimo gani PPC inaangaliwa? Anatakiwa azingatie vipimo vifuatavyo. Ya kwanza ni reach. Kama utaamua kutangaza tangazo lako, hakikisha unazingatia linaenda kuwafikia wakina nani ile tangazo lako. Cha pili huwa ni impression. Impression mara zote ni tangazo linapoenda kuonekana. Linaenda kuonekana wapi? Kama ni Messenger au Facebook au Instagram, zingatie hicho kitu. Watu wengi ukipuuzia hicho kitu, unakuta tu ana boost tangazo hajui linaenda wapi. Umeona? Ili mradi tu amebonyeza pale boost, basi ameishia hapo. Alafu kitu kingine, angalia ile CTR. Ile ni click through rate. CTR, asilimia kubwa ya wanaobofya baada ya kuliona tangazo wanaelekea wapi? Kwamba wakupigie simu au wakufuate Messenger au wakufuate upande wa WhatsApp, wanakufuata wapi? Umeona? Alafu kuna kitu kingine kinaitwa CPC. Hii ni cost per click. Umeona? Achana na pay per click, hii ni cost per click. Kwamba mtu akikliki tangazo lako, akiklik lile tangazo lako kukufuata, ni dola ngapi inakatwa kwenye akaunti yako? Hilo ni la kuzingatia na lenyewe. Pia vile vile kuna CPM. Yaani CPM ni ile gharama ya maonyesho, kwamba tangazo lako limewafikia watu 10,000, wanakata bei yao. Wewe ulisema kwamba tangazo langu limewafikia watu 10,000, wanakata bei yao. Naomba nisikilize vizuri kwa sababu mwisho wa siku nitayajumlisha haya yote ili uweze kujua kwamba tangazo lako linahitaji shilingi ngapi ili liweze kufika kwa watu wangapi, liweze kukusaidia kuingiza faida kiasi gani. Yaani utakuwa unaona kabisa mwelekeo wa gharama ambao unatia na matokeo ambayo unaenda kuyapata. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri. Kitu kingine ambacho tunaenda kuangalia hapa ni CPA. CPA tunaita ni cost per acquisitions. Cost per acquisitions ni ile gharama ya kupata kila mteja mmoja mmoja. Kwa okay, amesha kliki tangazo lako, imekata dola labda 0.05, sio? Amekuja kwako akalipia. Je, hii dola iliyokatwa na thamani ambayo amekuja kuilipia kwako imekuletea matokeo au imekuchinja? Hilo likipatikana, basi unaweza kufanya hilo tangazo lako. Kama hujafanya research juu ya haya, usijaribu kufanya tangazo lako online. Tafuta expert ambao wanaweza kufanyia matangazo yako. Kuna kitu kinaitwa conversion rate, yani asilimia waliogeuka kuwa ni wanunuzi, kwa sababu si wote ambao watakuja katika mtandao wako au WhatsApp yako au kukupigia simu watakuja kununua. Wengine watakuja kuulizia tu, kisha watatoweka, watapotea, maana yake wameulizia tu bei. Kumbuka kila ukiklik tangazo lako pesa inakatwa. Umeona? Kwa hiyo wamekuja katika WhatsApp yako wakaulizia bei kisha wakaondoka, hawajui kwamba wewe tayari umekata pesa kwa sababu wameclick ile tangazo lako. Naomba nisikilize vizuri. Kuna kitu kinaitwa ROAS. ROAS inaitwa ni return on ad spend, kwamba ni kiasi gani ambacho kimepatikana baada ya wewe sasa tayari tangazo lako limeenda, kisha wakaja wakaulizia watu, kisha wakanunua. Sasa chukua gharama yote uliotumia, kisha toa na ile ambayo uliiweka mwanzoni, ndipo ambapo utatoa na ile ambayo ni faida, kisha utapata hiki kiasi ambacho kimeweza kubi spended wakati wa kutangaza tangazo lako. Kipindi huyu Mark Zuckerberg alivyoanzisha mtandao huu ambao ni wa Facebook pamoja na Instagram na mtandao ambao wa Thread ambao tunaita ni kampuni la Meta, alitengeneza mtandao wa kwanza ambao ni Facebook miaka ya nyuma, ambapo mtandao wake huu wa Facebook uliweza kuwa ni mtandao ambao ulikuwa unahusika katika kutumiana picha.
Yaani watu walikuwa wanatumiana tu picha kwamba oh, nione picha yako, anamtumia, anashare tu picha public, basi mtandao ukakua ukakua. Kisha jamaa mwisho wa siku akaona okay, hii ni fursa. Baada yake sasa wakabadilisha kuwa mtandao kwamba ni wa kutumia tu, ukaja kuwa ni mtandao wa kibiashara. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi nitakuwa nakushangaa sana, una account ya Facebook lakini haikuingizii pesa. Mimi nitakuwa nakushangaa sana kwa sababu walivyoingiza hii program ya Meta Ads, watu wengi wakaiona fursa. Wewe umekaa hauna wateja, ingia mle, pata wateja. Tena wateja wanakutafutia wao wenyewe kwa gharama ndogo. Hii ni fursa. Kwa hiyo Meta Ads ni nini sasa? Meta Ads ni mfumo wa matangazo yanayotumika kwenye Facebook, Instagram, Messenger, WhatsApp na Audience Network, kama vile kwenye WhatsApp Business pamoja na Thread. Kumbuka Meta hawauzi, hawanunui wateja kwamba eti wanakutafutia wateja wanawanunua kisha wanakuletea. Hapana, wenyewe wanalipeleka tangazo lako kule for free kabisa. Wanalipeleka for free kabisa tangazo lako kule. Umeona? Sasa wanalipeleka for free kiasi gani? Wanapeleka for free kwa 10% tu. Yaani ngoja nisikilize, bado hujanielewa. Iko hivi. Watu ambao wamekufollow, mfano una followers 1000 katika mtandao wako, sawa? Watakaopelekewa tangazo lako bure ni 10% tu. Kama hutaki ngoja nikae tena vizuri. Iko hivi, kama wewe una followers mfano TikTok 1000, ukaposti tangazo lako, views wataishia 200, 300, 100 hapo tu, yani hawataongezeka. Ndivyo vile vile ilivyo Facebook. Kama una followers milioni 10, wataangalia tangazo lako watu 100,000 tu. Kwa maana yake 10% ya watu ambao wamekufollow ndio watapelekewa tangazo bure. Kwa hiyo sasa waliobaki pamoja na watu wengine ambao hawajakufollow, ili waweze kufikisha tangazo lako lazima ulipie. Hiyo ndio tunaita Meta Ads. Tunaelewana mpaka hapo? Hebu kazichunguze video zako uone zina views ngapi. Kazichunguze. Angalia subscribers ulionao, angalia na views. Ni vitu viwili tofauti. Ikitokea imetokea, basi kivideo kimoja ndo kimeenda viral au viwili. Sawa, umenielewa? Kwa nini wanafanya hivyo? Ili waweze kupata na wenyewe pesa. Wametengeneza program sasa ikae tu waweze kuingiza pesa. Sasa kama wewe hutalipia, maana yake huwezi kuwapata hata watu ambao hawajakufollow. Kama hutalipia, haiwezi kufikia 100% ya watu waliokufollow kuliona tangazo lako. Mpaka mtu aamue kwamba kaposti nini huyu bwana leo, ndio aende. Ndipo pale unapoona watu wengi wanaamua sasa kwenda kuanza kutumia hawa influencers, kwa sababu wanafanya labda vichekesho, kwa hiyo wanapitisha matangazo ambayo ni gharama kubwa kuliko kufanya kupitia Meta Ads. Ni gharama kubwa sana. Mfano mtu ukisema mimi namtafuta mtu wa kunirekodi, wa kutengeneza content zangu, nitakuwa na post ili nipate followers wengi, alafu ndo niuze. Itakuchukua gharama kubwa kuliko kutangaza kwa kupitia Meta Ads. Najua bado hujanielewa. Najua bado hujanielewa. Tuendelee, utanielewa tu vizuri. Meta Ads huuza nafasi ya kufikisha tangazo lako kwa watu wenye uwezo mkubwa wa kununua tangazo lako, wa kununua bidhaa yako au huduma zako. Mauzo yao hawa Meta hutegemea ubora wa tangazo lako kwanza. Kama tangazo lako ni bora. Pia hutegemea bei. Pia hutegemea ni walengwa ni wakina nani. Sawa? Pia hutegemea ushindani, hutegemea mfumo wa mauzo. Haya yote yakijumuishwa ndipo ambapo tangazo lako litaweza kukupatia matokeo. Ngoja nikwambie kitu. Hapa duniani au Tanzania kuna matapeli wengi. Wewe umelipia tangazo lako, unauza laptop. Laptop unajua ni shilingi ngapi? Laptop nzuri. Tuashimu laptop nzuri wewe ambaye unajua utaitumia katika matumizi yako, tuashimu ni 1,100,000 labda na 200,000. Sawa? Sasa ndugu yangu, umefanya tangazo la kulipia. Sawa? Umelipia labda tuashimu 100,000. Lile tangazo lako limewafikia watu labda 300,000, 400,000. Ni wangapi watakuja kununua tangazo lako hilo? Ni wangapi? Kumbuka amekuona tu online. Sawa? Kumbuka amekuona online. Haya matangazo ya namna hii lazima uangalie washindani wako ni akina nani, wanafahamika, wako wengi. Hebu njoo tengeneza maudhui, chaneli yako ikae vizuri, alafu kisha sasa ukilani tangazo, mtu badala ya kumwambia a call au badala ya kumwambia kutafute WhatsApp, weka pale visit our page, visit our website, kwamba mtu akibonyeza tangazo lako limpeleke akaone bidhaa zingine au aone Kweli wewe ni mfanyabiashara mle ndani, aone jinsi ambavyo duka lako lipo, aone hicho ndio kinachoenda kuuza. Kwa huu mfano mfupi niliokupa utatambua kwamba ala, kumbe mtu hawezi akaona tangazo eti unauza milioni 1 akupigie tu muda huo. Kwanza akufahamu, hajui umetokea wapi, yani afahamu lolote kuhusu wewe. Lakini hebu nisikilize tena. Una tangazo lako unauza labda kozi ya videoediting 10,000. Hivi video ya editing 10,000, alafu uweke button ya call, alafu uweke button ya visit our page au our website, utapoteza pesa. Kwa sababu hiki ni kijihela kidogo, waweke watu wakufuate WhatsApp. Kwa hiyo angalia, kuna tofauti kati ya tangazo na tangazo. Hayafanani matangazo. Mtu akija kutoa 10,000 haoni hasara kwamba ikitokea amedhulumiwa ni kijishilingi 10,000. Kwa hiyo hili ni tangazo ambalo directions zake zinaelekea kwa watu wa WhatsApp. Sawa? Lakini milioni 1, milioni 2 umeboost, alafu nasema oh, nimeboost sipati matokeo, wakati bei yako ni milioni. Kweli? Ndio maana nakwambia ni jifunze digitalmarketing. Hebu tuendelee. Tunasema hivi, kuna watu wengi wanakuwa wanauliza kwamba je, nikianza leo nitapata mauzo? Jibu ni sio lazima ukianza leo upate mauzo. Kwamba Meta kwanza huingia kwenye learning phase ambapo hukusanya taarifa za watu ambao wanafanya nini, wanapenda kile kitu ambacho wewe unakifanya au wanatafuta bidhaa ambayo wewe umeweza kuitangaza muda huo. Kwa hiyo Meta sasa wenyewe wanachokifanya, ukisha boost tangazo lako, wanalipitia, wanaliassess, wanaangalia watu ambao wanapenda kitu kama hicho. Kwa sababu kuna mtu aliingia online akasearch labda computer, au aliingia online akasearch graphics. Kwa hiyo lile tangazo lazima litaende likapitishwa kwenye akaunti ya huyo mtu. Sawa? Wakati anajisajili, labda alijisajili kwamba interest yake labda ni mapishi, interest yake ni michezo. Kwa hiyo ile tangazo kama ni la michezo litaenda kupita kwa huyo aliyeweka interest hiyo. Unanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo usitegemee kwamba umeboost leo eti uanze kupata wateja leo leo. Hicho kitu hakipo. Hiki kitu huchukua kati ya siku 3 hadi 7. Kwa sababu unakuta kama leo mtu ameliona tangazo, kesho akaja tena akaliona, kesho kuta akasema ah, kweli huyu jamaa yuko serious na nitaenda kununua kwake. Kwa hiyo usianze kusema oh, mbona nimeboost au nimeboostiwa mbona sioni wateja. Ndio watu wengi wanapoishia. Anakata tamaa, anaachana. Mtu mwingine anakuja anakuuliza kulipia Facebook shilingi ngapi? Hebu angalia, yani amekuja tu akasema kulipia Facebook shilingi ngapi? Yani hajui kwamba okay, wewe bajeti yako ni shilingi ngapi, tangazo lako linawataka kina nani, linaenda mikoa gani, linaenda kuwaona kina nani. Yani kaja tu kuuliza tu Facebook shilingi ngapi. Na kila ambaye anataka kurusha tangazo huwa anakimbilia kwenye bei badala ya kuandika bajeti chini. Yani huwa anakimbilia tu kwamba kurusha tangazo shilingi ngapi. Yani hajui kwamba katika kurusha hilo tangazo, je, tangazo limeshatengenezwa? Je, tangazo kama ni la video, video imesharekodiwa, imeeditiwa? Na aliye edit umemlipa shilingi ngapi? Aliye rekodi umemlipa shilingi ngapi? Sawa. Anayeenda kulitangaza umempa shilingi ngapi? Au wewe mwenyewe unaenda kulitangaza, una huo ujuzi wa kulitangaza? Sawa. Kwa hiyo mtu mara ya kwanza tu shilingi ngapi? Ndio maana kwa mara ya kwanza, kwa sababu nikwambie kitu, kwa sababu mara ya kwanza mtu ambapo unaenda kuanza kutangaza biashara yako kupitia haya matangazo, huhitaji setting nyingi sana za kufanya kwenye akaunti zile. Sawa? Kuziunganisha, kuzifungua kama zilikuwa zimeharibika, kufanya hivi na hivi, kama alikuwa na madeni kuyafuta. Process zinakuwa nyingi sana. Sawa? Kisha sasa ndipo kuanza kuunganisha akaunti za malipo, sijui za Meta, za nini, za nini, za nini, ma application yapo kama matatu hivi yanaunganishwa mle ndani. Kisha sasa ndio matangazo yakianza kuwekwa, mtu akianza kulipia apate matokeo. Sasa hizi procedure zote huyo anayefanya analipwa shilingi ngapi? Mtu anakurupuka tu, amina 30,000 tu. Sasa 30,000 hata tangazo tu kuboost kwa siku 2 haitoshi. 30,000 haitoshi. Kwa sababu kama wewe unauza vipodozi, unasema mimi na boost na shilingi 30,000 na boost tangazo, okay? Tangazo tunaliboost kwa shilingi ngapi? Tuashumu mtu anakuambia sasa, okay, mimi nitakusaidia kuliboost, mimi ya kwangu 10,000 nitaboost kwa 20,000. 20,000 unapata wateja wangapi? Angalia 20,000 unapata wateja wangapi? Wakati kumbuka kuna mtu kule limeweka 500,000 ya kuboost tu. Hiyo ni 500,000 ya kuboost. Hebu tegemea kwamba wale Meta watalipeleka tangazo lako au watalipeleka la yule ambaye mwingine ambaye ameweka hela kubwa. Kwa hiyo Meta kama Meta Haitozi fedha kwa kutengeneza tangazo, haitozi kabisa, isipokuwa fedha inatumika pale ambapo kampeni inaanza kuonyeshwa kwa wateja wako. Mfano ukasema wewe kwa siku mimi nitabusti tangazo kwa shilingi 20,000. Maana yake kama utabusti siku 30, hiyo ni shilingi 600,000. Tusione mambo mepesi au tusione mambo magumu, utanielewa. Mfano mimi nimesema kwa siku nitabusti kwa shilingi 5,000, alafu nitabusti siku 5, maana yake ni shilingi 25,000. Watu wanakuwa wamesahau kwamba kuna VAT, TRA wanataka pesa. Huo umelisahau kabisa, yani huo halipo akilini hilo swala kwamba mbona siongezi VAT. Na hata kama mtu atampa mtu amrushie tangazo, yeye anajua kwamba nimelipia 25,000, yule anayetangaza tangazo anaenda kula nini sasa yeye? Sawa. Okay, umesema labda kwa siku labda itumike 10,000, utatumia labda siku 30 ambao umemlipa. Je, umemlipa yule anaenda kukutangazia 300,000? Na kwa sababu 300,000 ni ya kurusha tangazo, na wako vizuri kwa sababu kila siku inavyoenda wanalisukuma tangazo, piga huo garagaza, huwafikia walengwa. Yaani kama umesema kwa siku linatakiwa lifike hili tangazo kwa watu 20,000, linafika. Yaani kila siku naenda kwa Mungu linafika hilo tangazo kwa watu 20,000. Kwa hiyo kwa kuwa wana target ile 10,000 yako waikata kila siku, tangazo lazima lifike. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unajikuta siku kweli inafika, siku 30 zimetimia, wameona tangazo lako labda watu milioni 17, umefanya labda mauzo kiasi gani? Hayo tuachane nayo kwa sasa hivi. Mimi nazungumzia hii budget. Sawa. Kwa hiyo unavyo target kwamba mimi wana nataka tangazo langu liende siku 5, nina shilingi 30,000. Kumbuka hiyo 30,000 ni kwa siku au 30,000 kwa siku ngapi? Unatakiwa leo ulifahamu. Usikurupuke ile eneo. Na Meta wanachokitaka, kama utabusti kwa siku ya kwanza, anza kuweka siku 3 hadi 7, usizidi, usipunguze. Mtu anakuambia jaribu kwa siku moja. Sasa option tu ya kujaribu kwa siku moja hamna. Unapataje matokeo? Ni muhimu kufahamu kwamba ukifanya tangazo la kulipia hakuna sababu ya kusema utapata mauzo siku hiyo. Nadhani umeshanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo gharama ya kulipia tangazo hubadilika kila siku, dola huongezeka kila siku. Tangazo umelipangia litumike siku 3, ukashangaa limetumika siku 2, limekata. Ni kwa nini? Kwa sababu dola imepanda thamani. Nadhani unanipatapata hapo kidogo. Siku hiyo umesema kwamba mimi tangazo langu liofikia watu 10,000 na alikufika. Kumbe kuna jamaa jingine liko Mwanza limesema linawataka hao wateja, halafu sasa cha ajabu likaweka 100,000. Wewe umeweka 10,000, lenyewe limeweka 100,000. Unategemea ile tangazo litafika? Hapana, halitaweza kuwafikia kwa wakati. Kwa hiyo matangazo hutegemeana na msimu, matangazo hutegemeana na eneo, matangazo hutegemeana na wapenzi wa kile kitu, matangazo hutegemeana na gharama ya lile tangazo lako ambalo umelitia ili liweze kufikishwa kwa watu. Mfano, hebu tuangalie cost per click kwa bidhaa ya nywele. Tuichambue bidhaa moja ya nywele, sawa? Tuassume wewe una bidhaa ya nywele ambayo unauza 15,000, sawa? Lengo lako wewe tangazo ni kupata watu watakao kufuata kupitia upande wa WhatsApp, sawa? Sasa hii ambayo ni CPC, click, cost per click tunaita, tuseme Meta wanataka walionyeshe tangazo lako kwa kila kliki ni shilingi 250. Mfano tukizungumzia kwa kila kliki pesa inakatwa, tuassume Meta wamesema kila atakayegusa tangazo lako itakatwa shilingi 250, sawa? Kuna hii table itazame vizuri hapa. Kama kila atakaye kliki tangazo lako itakatwa shilingi 250, tunaelewana? Tuassume umelipia shilingi 30,000 kwenye tangazo lako. Umeilipa Meta kwenye tangazo lako 30,000, sawa? Halafu kila kliki moja atakaye kliki tangazo lako kukufuata, sawa, itakatwa shilingi 250. Tuassume wamekliki watu ambao ni wangapi? 100. Kwa hiyo inakuwa ni shilingi 25,000 ndio Meta wameikata kwenye bajeti yako. Tunaelewana? Sasa katika hawa watu ambao ni 100 wakaja wakakutumia message watu 15. Kumbuka watu wanabofyaga tangazo, wanakuja WhatsApp hakutumii message, anapotea. Hilo lipo. Kisha wakaja wakakutumia message watu 15. Tunaelewana? Kisha katika watu 15 wakanunua watu 8. Kwa maana yake 8 mara 15,000 ya bidhaa yako uliyouza inakuwa ni 120,000. Kumbuka umeweka shilingi ngapi? Umeweka shilingi 30,000. Sawa? Kwa maana yake ukichukua ile ambayo ni 30,000 ukaitoa kwa 120,000, ile ndo faida utakuwa umeipata. Kumbuka pia bado kwenye ile 30,000 kuna VAT, kuna TRA, kwa hiyo maana yake ni kama 28,000, 29,000 inakuwa imetumika. Kwa hiyo kwenye Meta kule unakuta kimebaki kibuku au imebaki 500. Ndivyo jinsi ambavyo tangazo linakuwa. Sasa kwa nini ile click per cost hubadilika? Yaani kila mfano kama leo ni 250, kesho inakuwa labda ni 700, kesho kutwa labda inakuwa 150. Ni kwa nini hubadilika? Hii hutokana na bei inavyopanda na kushuka ya dola. Tunafahamu hicho kitu. Uchumi uko unapanda, unashuka, inabadilika. Pia vile vile kila cost per click hutegemeana na tangazo lako linapendwa na jinsia gani. Mfano labda umechagua wanaume tu pekee au wanawake pekee wenye miaka kuanzia 18 hadi 15. Wanawake wana ushindani sana mkubwa kwenye soko. Pia vile vile labda umri. Ukisema unalenga kuanzia watu miaka 24 mpaka 40, pesa itakuwa kubwa kwa sababu eneo hili ndipo ambapo dunia ipo. Hawa ndio watu wanaosoma, hawa ndio watu wanaoanzisha maisha, hawa ndio watu wanaofanya biashara kwa kasi, hawa ndio watu ambao akili zao zimeshapevuka kikamilifu. Utanisamee leo chini ya miaka 24, utanisamee kidogo hapo. Lakini nategemea kama utakuwa na miaka 21, 22, 18 hapo na sijui 10, 15 na unatazama video hii, basi akili yako iko katika kwenda kuyatafuta manufaa na faida kubwa katika swala zima la kibiashara. Kwa hiyo ukianza katika umri huo basi utakuwa umewini. Lakini sikutukane, tunaangalia sisi soko jinsi lilivyo. Yaani nikisema sasa hivi nitengeneze tangazo, alafu lile tangazo niseme walione watu wenye miaka 15 hadi 20, sitopata wateja. Yaani sitopata. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba akili zao hazijapevuka. Lakini nikisema nitangaze tangazo hili kuanzia miaka 24 kwenda mbele, wateja wapo wengi. Mfano tangazo langu mimi nauza viwanja, eti niandike miaka 24 hadi 30. Are you serious? Angalau kama unataka kuuza viwanja upate pesa ya maana, andika miaka 50. Watu wana staff muda huo, wanataka viwanja. Labda ukiamua kuandika miaka 24, hutaki hela ya haraka. Hapa watu ndo wanajitafuta, watakuwa na kulipa kidogo kidogo. Vijana sisi tunafahamiana. Yes, anakuwa analipa labda leo laki, kesho 100,000, mpaka anapata kiwanja chake. Lakini kama unataka hela ya haraka, unauza mahekali mengi makubwa makubwa, usiweke miaka 12 bwana kwenye tangazo lako. Tuachane na hayo. Kwa hiyo utakavyoweka miaka ndivyo vile ambavyo bei hupungua. Audience kubwa ikiongezeka, bei huongezeka. Audience ikipungua, mfano labda unasema miaka 20 hadi 40, maana yake hapa ni miaka 20, watu wenye miaka yani hapo unachukua audience ya miaka 20, bei itakuwa kubwa kuliko ukichukua miaka 30 hadi 40 ambao ni audience ya watu wenye miaka 10, wenye miaka 10. Nadhani umenielewa nikisema hivyo. Pia vile vile CPC huongezeka kutokana na eneo. Mfano ukiweka eneo la Dar es Salaam ndio tangazo lako walione. Kwa hiyo ile cost per click itakuwa ni bei kubwa sana kuliko tangazo ukienda kulionyesha Kigoma. Samahani watu wa Kigoma. Na of course ni ukweli tu huo, tusipakane mafuta sana kwamba ukirusha tangazo lako Kigoma umepoteza hela. Yaani watu wengi hawana muda huu. Yaani sijui ikoje. Ukitaka upate matokeo mazuri, kuna miji ya kurusha hilo tangazo walione. Dar, Dodoma, Morogoro na hapa pamekaa kishamba, Arusha na kwenyewe angalau kidogo, Mwanza safi pako vizuri, wateja wengi Mwanza, Mbeya wako vizuri, umeona, Dar wako vizuri sana, kwa sababu ukirusha tangazo Dar wanunuaji wanakuwa wengi sana kuliko ukirusha tangazo lako eti waone watu Tabora. Yaani unapoteza hela tu. Mfano nikupe, ukitazama jedwali hili ni bei za makadirio kwa kila mkoa. Ni makadirio yangu kwamba hupanda na kushuka katika eneo hili hapa. Kwa hiyo unaweza kurusha tangazo lako ukasema wafikie watu 10,000, ukashangaa tangazo limeishia watu 500, 600. Si umetia 10,000, tuashumu umetia 10,000, alafu tangazo lionyeshwe kwa watu 1,000, si ndivyo? Halafu ukienda kuangalia tangazo halijafikia watu 1,000, limeishia watu 300. Kuna nini? Ha? Kumbe hela imeisha kwenye kukliki. Watu sikuwa na kliki wanakufuata, ndio hela ilikuwa inakatwa. Kwa hiyo hela imeisha kabla ya kufikia watu.
Kama hakuna atakaye kliki, maana yake tangazo lako litafikia wale watu. Yaani kama hujasoma vizuri digitalmarketing, utakuwa unaona unapigwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Yes. Kwa hiyo na watu kukliki inatofautiana kutokana na ile CPC ya eneo. Tumesema mfano Dar es Salaam hapa au Morogoro au Dodoma zinatofautiana CPC kama jinsi ambavyo nimekuonyesha kwenye table hapo nyuma. Nadhani umeweza kunielewa. Na vile vile target bidhaa gani ambayo wewe unaweza kuionyesha kwenye tangazo lako. Kama ni kipindi cha Eid, kama ni kipindi cha Christmas, kama ni kipindi cha kurudi mashuleni watoto, unarusha tangazo la tazama msimu. Nadhani umenielewa. Yes. Mfano msimu wa sikukuu, tangazo lako la vinywaji lazima litoboe tu. Msimu wa wazazi wako busy kuwapeleka watoto wao mashuleni, wewe unatangaza tangazo lako la Pepsi. Unakuwa hauko serious. Kwa hiyo hakikisha tangazo lako liko vizuri, liko bora. Kama video ni nzuri umeitengeneza, mfano kama mimi video yangu hii unavyoiona hapa ni video ambayo nilitengeneza, ilifuata mtiririko wote, ikawa ina objective, ikawa ina target, ikawa na muonekano, ikawa ina maandishi yanayopita, ikawa ina CTA, call to action. Call to action ni tunaita ni kile kitu ambacho mtu act nini baada ya kuona tangazo lako. Je, aclick tangazo lako au a comment nini ili uweze kufanya nini? Yes, hizi zinaitwa call to action. Yaani unamcommand mtu afanye kitu gani kwenye tangazo lako. Yes.
Au nitumie ujumbe WhatsApp niweze kutumia masomo yako.
Kwa umeweka landing page kama ya kwangu mimi unayoiona hapa ni landing page ambayo nilitengeneza. Yes, kama unamtafuta mtu ambaye anajua kabisa mtu au mteja wako akiklik tangazo basi limpeleke kwenye landing page. Landing page unaweza kuziweka bidhaa zako zote. Mtu akikliki anaenda anazikuta bidhaa kibao mle, au mtu akikliki anaenda kukuta huduma kibao mle. Yes, na yenyewe itafaa kama utatengeneza landing page, au kama utakuwa na akaunti yako ya Instagram basi mtu akikliki inampeleka kwenye Instagram yako. Hayo yote yanawezekana. Pia kitu kingine, zingatia bajeti yako ni shingapi, yani kwa siku unatia shingapi kwenye bajeti yako, kama jinsi ambavyo nimeweza kuonyesha kwenye table hii kama utaamua. Vile vile ni mikoa gani ambayo wewe tangazo lako litaenda. Je, kama ni Tanzania nzima kwa siku 7 ni shingapi, wewe utaangalia. Nimetoa mfano kwenye table hii ambayo umeweza kuiona hapa. Pia vile vile kwa bei za makadirio utaweza kuangalia katika table hii ambayo nimeweza kukuonesha hapa. Unaweza kugandisha video yako ukaweza kutazama kwamba makadirio ya bei kulingana na tangazo langu nini na kadhalika. Yes, unataka kuwafikia watu wangapi kwa siku? Unataka reach yako ya budget iwe shilingi ngapi? Hebu tazama table hii nimeweza kukuwekea. Hayo ni makadirio yangu tu ambayo katika utafiti wangu nilioweza kufanya, basi nimeweza kugundua mambo kama hayo hapo niliyoweka kwenye table. Vile vile makadirio ya bajeti kwa siku kulingana na mikoa ambayo tangazo lako linataka kwenda, labda jinsia na kadhalika. Basi nimekuwekea table hii, hebu tazama jinsi ambavyo inaweza kuonekana hapa. Kwa hiyo unavyokuwa unatangaza tangazo lako, unakuwa angalau uzingatie maeneo kama hayo. Hizo bei zisikutishe. Tangazo lako unaweza kulirani kwa bajeti yoyote unayoitaka na likafikia malengo ambayo unayataka. Kwa hiyo table hii isiwe ni ngumu kwako ikakuonesha mambo magumu. Mfano mimi naweza nikasema unapoweka labda shilingi 100,000 kwenye tangazo lako la Meta, sawa? Meta hii hainunui wateja. Meta hainunui wateja. Ukiweka 100,000 yako kwenye tangazo lako, Meta hainunui wateja, isipokuwa inanunua nafasi ya kufikisha tangazo lako kwa wale wateja ambao wewe unawataka. Sawa? Nadhani umeweza kunielewa. Ni kama mfano tu unaendesha gari, ukichukua mafuta 20,000, tunaelewana? Mafuta 20,000, unatoka hapa unaenda labda Dar es Salaam au unaenda Dodoma. Kutokea labda Dar es Salaam hadi Morogoro tuashumbu umeweka mafuta 20,000 mfano, sawa? Halafu ikatokea wewe katika ile 20,000 wakati unakuja ukampata mteja njiani, tunaelewana? Umempata mteja akwambia mimi naelekea Morogoro, una shilingi ngapi? Akwambia mimi na 30,000 tu. Umeona? Kwa hiyo ukimbeba yule, ilikuwa sio lengo lako, ukimbeba yule mteja anakuwa ni kama vile amelipia mafuta na umebaki nayo shilingi.
Ndivyo Meta wanavyofanya. Maanake tangazo linapitishwa, atakayeliona ndio atakuwa mteja wako. Sitegemee kila atakayeliona atakuja awe mteja wako. Kwa hiyo unaweza kupita katika barabara hiyo umetia mafuta 20,000 na ukafika hadi mwisho, mafuta yamelika na hujapata target yoyote. Lakini tayari wateja wameshaweza kuliona gari lako. Kwa hiyo unajua, kumbe kampuni hili liko barabarani. Kesho tena unapita hivyo hivyo, kumbe kampuni hili liko barabarani. Kesho kutwa unaanza kupanda katika kampuni lako, unaanza kupata mauzo kupitia wateja ambao wanakutafuta. Hawa Meta ambao tunawaona, pesa huikata kwa namna gani? Hutegemeana na trafiki ambao unaiweka. Tunaelewana? Pia hutegemeana na kliki ambazo watu wana kliki. Pia hutegemeana na awareness ambayo unaitaka. Pia hutegemeana na ushindani ambao uliopo sokoni muda huo. Alafu unatakiwa uwe na bajeti ya kumlipa anaye seti akaunti zako. Kama kuna mtu mwingine ana seti akaunti zako, mlipe. Kama ni huyo huyo, basi unaweza kumlipa akaweza kukusetia akaunti zako. Baada ya kukusetia akaunti zako hizo ambazo unarushia hilo tangazo lako, kwa maana yake namba ya simu, kila kitu ataweka za kwako. Mtu akikliki tangazo analetwa kwako moja kwa moja. Yaani wewe ume relax tu, yani umetulia zako tu. Tangazo linaleta wateja. Ni mtu ambaye anafanyaje? Anakutengenezea. Sawa. Naomba niende katika kumalizia malizia kwamba tujiulize kwa nini tangazo linaweza lisifanikiwe. Tangazo linaweza lisifanikiwe kwa kuwa bidhaa sio nzuri. Cha kwanza, unakuta mtu anakutumia ile bidhaa ni picha mbaya, mpaka unashangaa, unamwambia basi nije ni rekodi, anambia mimi ninayo hiyo hiyo tu picha. Bei kubwa. Yaani, kwa nini tangazo lisiweze kufanya vizuri? Cha kwanza kabisa ni kwamba unakuta bidhaa ni mbaya, picha mbaya, video mbovu, limetengenezwa vibaya, halina maneno ya ushawishi, picha yake limekaa vibaya, huwezi kupata matokeo. Unakuta mtu labda WhatsApp anaotumia WhatsApp ya kawaida badala atumie WhatsApp business, kwa sababu kuna mwingiliano. Kumbuka tangazo haliendi kurushwa kwenye account, tangazo linarushwa kwenye page. Kwa hiyo page lazima iungane na WhatsApp business. Ndio maana mtu unamwambia kabisa mapema, badilisha WhatsApp, weka WhatsApp business. Na kuna makosa mengine yanafanywa na wafanyabiashara baada ya kuwa tayari umeshaweza kulirusha tangazo. Unakuta, nimerusha tangazo, nimetumia labda 200,000 kurusha tangazo, mbona sijauza chochote? Cha kwanza unakuta wewe aliyekupa tangazo mrushie, sawa. Cha kwanza hajibu message kwa wakati, au kwenye kujibu anajibu maneno tu mafupi mafupi, yaani hamuelezei mtu vizuri. Kumbuka mteja anataka kubembelezwa bwana. Wakati mwingine, ingawa mimi sipendi kubembeleza sana, lakini wateja wanataka kushawishiwa vizuri, sawa. Tunategemea mtu akikutafuta uwe na picha mbili tatu ambazo za delivery labda za nini unamfuadia. Kutokuwa na mfumo mzuri wa delivery. Ukishalipia labda nitaanza kutafuta basi la kukutumia. Hapana, nenda direct kwamba unalipia 15,000, 5,000 usafiri. Unamwambia kabisa mapema. Okay, nikishalipia 20,000, okay, nitapandisha basi fulani linakuja hadi sehemu yako, utaenda kuchukua kwa wakala fulani kama unaye, au utaenda kuchukua ofisi fulani. Anakuwa mtu anaona, oh, okay. Ukisha nanili pale unamtumia picha ya nanili ya tiketi ya mzigo na picha zake, mtu unamtumia mzigo wake. Akipokea unamwambia kabisa piga picha unirudishie nione. Kitu kingine, kutomfuatilia mteja, ndio maana unapata matokeo hayakui. Unakuta biashara haikui kwa sababu mtu hamfuatilii mteja. Mfano mtu anafanya biashara ya kuuza vipodozi, hamuulizi hata mteja, vipi baada ya wiki mbili chunusi zinaendeleaje? Ameganda tu. Unakuta biashara yake inazidi kuzorota kila siku. Mfuatilie mteja kwamba mteja sasa hivi chunusi zako zinaendeleaje? Ile product vipi, nikubadilishie? Kwa sababu wewe si ndio unaitengeneza. Kwa hiyo unaweza kumwambia labda nitakuwekea labda na nanili na face, na nini face cream, mtu changanya kidogo nini ili mambo yakae vizuri. Yes. Unajua kabisa okay, nikimchanganyia huyu inambabua, nikimfanyia hivi unambabua. Kwa hiyo unamjua kila mteja wako kwamba product yako unavyoitengeneza iende kwa nani. Kitu kingine ambacho kinafelisha wafanyabiashara wengi, hawatumii WhatsApp business. Hili siwezi nikalielezea sana kwa sababu WhatsApp business ndio sehemu ya kufanyia mauzo, sehemu ya kumanage wateja wako mle. Kama nilivyoelezea kwenye kufanya sponsored ads. Tangazo linaleta mteja, lakini jinsi unavyomhudumia ndipo ambapo atashawishika aweze kununua. Kama kweli umeletewa mteja alafu huna huduma, huwezi kupata wateja. Kwa kumalizia kabisa, kanuni ya mafanikio katika masoko haya ambayo ni ya kidijitali, hasa kufanya matangazo, lazima tangazo lako liwe bora, kisha tangazo lako kisha bidhaa yako iwe bora, alafu kisha bei iwe ni rafiki, alafu kisha uweze kuwapata wateja sahihi, kisha huduma yako kwa wateja iwe ni nzuri, alafu kisha majibu yako yawe ni ya haraka, kisha uwe mfuatiliaji kwa wateja wako, kisha ufanye uchambuzi wa data. Umeuza shilingi ngapi, umeingiza shilingi ngapi, umetumia shilingi ngapi, kisha utaendelea kufanya mauzo yako na utaendelea kukuza biashara yako. Mwisho kabisa, kwa kuhitimisha, matangazo ya PPC ni Meta Ads. Kwa hiyo ukiingia katika dhamira ya kufanya matangazo kupitia Facebook, angalia washindani wako, angalia thamani ya bidhaa yako, angalia watu wenye ujuzi waweze kukuchambulia biashara yako, waweze kutengenezea matangazo, waweze kukurushia kama hutaweza, ili uweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Sina la ziada zaidi ya kukutakia mafanikio mema katika matangazo ya kulipia. Usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, YouTube na mitandao mingine. Peace.